So I'm gonna tell you why Biblia inasema Musa aliongea na Mungu uso kwa uso kama nani? Kama mtu aongeavyo na rafiki yake. Soma Kutoka 33:11.
Naye Bwana akasema na Musa
Sikiliza kwa makini. Naye Bwana akasema na nani?
Na Musa uso kwa uso,
Uso kwa uso,
kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Kisha akageuka akarejea hata malangoni.
Ndiyo.
Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Musa alisema na Mungu uso kwa nini? Ukisoma Yohana 1:18 anasema nini? Anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. So tunaposema Mungu amedhihirishwa kwetu, maanake tunahitaji kufanya nini? Kumwona Mungu, si ndio? Lakini Yohana anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Kwa Mungu hajajidhihirisha kwetu. Mungu hajajifunua kwa wanadamu bado. Okay, let's go. Isaya 6:1.
Neno la Mungu linasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia,
Ndio. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, Isaya anasema na alimuona nani?
nilimuona Bwana ameketi Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Yohana 1:18 anasema nini? Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati Oh.
wowote.
So what is the truth? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Yohana anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote? Hii kauli inaweza ikatufunga kwamba Mungu hajajidhihirisha bado. So if you don't understand this scripture, you can be ignorant of the scripture. Ukisoma kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 8, it show how Moses was speaking with God.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Mungu anasema kwa Musa nitanena mdomo kwa mdomo,
maana wazi wazi wala si kwa mafumbo,
tena nitanena wazi wazi wala si kwa mafumbo,
na umbo la Bwana yeye ataliona.
Na umbo la Bwana yeye ataliona. Nani? Musa.
Mbona basi ninyi hamkumwogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you can ask yourself, was Moses speaking to God face to face, like when I see you here? Hallelujah.
Amen.
So what is the truth about this? Ukisoma Benson Commentary Bible anaelezea that was not actually kwamba Mungu alikuwa ana mdomo ambao anasema na Musa kama mimi ninavyoongea na wewe. Haleluya. Sio kwamba Mungu alijidhihirisha kama sura ambazo mimi na wewe tunaonekana. Haleluya. But Mungu anaposema kwamba alisema na Musa uso kwa uso, there are three things. Kwamba Mungu alisema na Musa freely, kwa uhuru, kitu cha kwanza. Cha pili, familiarly, kwa ukaribu, na kitu cha tatu, immediately. Haleluya. Anaposema Musa aliongea na Mungu uso kwa uso, manake Musa alikuwa ni nabii pekee aliyeongea na Mungu kwa uhuru kuliko manabii wote. Kitu cha pili, Musa ndiye aliyeongea na Mungu kama family. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha tatu, Musa ndio nabii ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu immediately. He was very sharp. Na hii tofauti yake hata Isaya alipomwona Mungu na Musa alipomwona Mungu ni tofauti. Kwa sababu other prophets, manabii wengine walikuwa Mungu anajidhihirisha kwao kupitia vision, kupitia ndoto au kupitia angels. But Moses was direct. God was speaking to him. So hakuwa anamaanisha kwamba alikuwa anaonana uso kwa uso, no. Alikuwa anaongea naye freely, kwa uhuru, kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. That's why John 1:18 anasema hakuna mtu aliyemuona Mungu. So hapa anaongelea kumuona Mungu, udhihirisho kamili. Kuna kitu hujanipata. When Moses was speaking to God, ni kweli alikuwa anaongea kwa ukaribu na Mungu, alikuwa na Mungu anaongea naye kwa haraka.
Lakini Mungu hakujifunua kwa uwazi wote kwa Musa wala kwa nabii yoyote. That's why John anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Anamalizia kusema Mungu mwana wa pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. So John was trying to explain kwamba yuko Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, huyu ndiye aliyekuja kumfunua Mungu wazi wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.